Yaani
Yaani ndugu yangu wewe, afadhali leo nimekuona hapa. Siku zote nakutafuta wewe. Wewe ndio umeweza kuku zangu kwa nini ndugu yangu? Eh? Mimi kwa kuku mtaa mzima huo mtu ana mkuku zaidi yangu mimi. Kuku zangu zote wewe ndio umezipora zote, haipo hata moja sasa hivi. Hata kile kifaranga hakuna. Eh?
Yaani ni hivi. Mimi kwanza hapa mtaani mimi najulikana. Unajua najulikana kama nani? Wewe usiponielewa mimi, watu wengine watanielewa. Hata wasiponielewa makanisa, watanielewa watu wa misikitini. Unaona? Hata misikitini, misikiti isiponielewa, basi wale makanisa wa Pentecost mimi wananijua. Hadi wale madaktari wale na manesi wale, mimi wananijua kwamba huyu hapa ni kijana mstaarabu hapa mtaani. Niibe kuku za nini sasa mimi? Kuku za nini? Si bora nikaibe tu hata paka inilindie panya zangu mle ndani. Eh?
Ah, ndugu yangu wewe unazingua kabisa yani. Yaani ukisema kuzungumzia si makanisa nini hapo, hiyo ni njia tu ya kusema kwamba labda kujifichia. Unajua hata wachawi na wenyewe wanasali sana na utakuta wanapiga yani kila siku yuko na Biblia yuko hivi. Ndugu yangu wewe umezingua kabisa ndugu yangu. Kwa hilo umezingua kabisa.
Ndio, hilo nalijua sawa, lakini sasa swala zima la kuniambia kwamba mimi nimeiba sijui nimeiba kuku. Mimi unakuwa unanikosea sana. Unajua unanikosea kivipi? Mimi ndugu zangu wote ni mashehe, mapadri, manesi, madokta, mawaziri, mafundi umeme, fundi mitambo, fundi makenika, fundi migomba, fundi nini, wapalilia nyasi. Alafu mimi nikaibe kuku. Na hizi si bora nikaibe hata panya. Nikamvizie panya juu ya paa hivi, niibe alafu nikamkaange. Mimi huyu niibe kuku. Mimi niibe kuku mimi huyu.
Sasa sikiliza sasa, mimi hiyo swala mimi unajua nini pale kwangu mimi pale zile kona zote pale mimi nimeweka kamera na nimekuona kabisa mimi unanyata, yani unatembea hivi, kuku alikuwepo pale kwa vifaranga zake pale,
Wewe umeweka system camera.
yani kona zote mimi nishaweka pale, yani ndo maana yani pande zote yani kona zote, ndo maana nikakufuata nikakuambia wewe, nikaja direct kwamba sijapindisha kwamba sijui nimeambiwa sijui nimesikia, hamna kabisa hiyo swala.
Umeweka system camera. Ndugu yangu, unasikia? Unasikia? Yaisha ndugu yangu. Umeweka system camera. System gani? System gani unaweka kamera? Nionekane hii.
Yaani za mtu yani kama si unakuja hivi unaonekana na kuona kabisa kwamba yule ni fulani, yule ni fulani.
Nimeisha. Haki ya Mungu nimeisha mimi.
Kwa ndugu yangu hapo mimi yani kwa aji ndio.
Unasikia? Tufanye hivi. Unataka shilingi ngapi?
Mimi hapo nipo 500,000.
Kuku mmoja niliyechukua hiyo nikupe 500,000 ndugu yangu.
Sio kuku mmoja, walikuwa zaidi ya kuku 100 pale, wote hawapo.
Mimi nimechukua kuku huyu mmoja. Mimi naomba unisamehe. Mimi naitwa Masala. Hapo mtaani wananijua. Unasikia? Mimi ni mtoto wa shehe, sawa? Na hapa watu wananisikia, sawa? Mimi ni mtoto wa shehe. Unasikia? Subiri kwanza niondoke hivi nakuletea. Sio sema 500,000 tu.
Eh.
Mimi nafahamika sana hapa mtaani. Mtoto wa shehe. Kwa hiyo mapadri wakija kuniona wale watanizingua sana, afu kwaga naongoza ibada. Si unajua? Si unajua kule nani kule machimboni kule kwaga nawasaidia vile vifusi kutoa toa. Si unajua? Unasikia? Hebu fanya kama yameisha. Wewe ni ndugu yangu. Unasikia? Tusameheane juu ya hilo. Si unaelewa?
Kwa hiyo swala la hela
Sawa. Umefunga system camera kweli pale?
ya pale zipo zipo.
Nimeisha mimi. Unasikia sasa? Usije ukamwambia mtu yoyote hili swala kama limetokea, sawa?
Ila kuchukua ichukua.
Nimechukua. Lakini sasa unasikia? Hamna watu, hawatuoni hapa. Hamna matajiri, hamna matajiri wenzangu wanaoniona hapa.
Hapa hakuna watu hapa.
Wote kuna sasa unasikia? Hapa sikia sasa. Hebu ngoja. Unasikia? Hebu ngoja niukute hapa nikakuangalizia hata kidogo basi. Zile kuku tumeshachoma mshikaki kule.
Usipige chenga ndugu yangu, tukikutana mpande zingine tunamalizana.
Sikupigi chenga sawa?
Eh.
Hapa niende kwetu Ulaya.
Yaani hapo tukikutana zingine tunamalizana ndugu yangu.
Nimeshaona.
Yaani mimi sio wa kuchezea. Huu mtaa wanijui kumbe. Eh? Sasa kama vizuri hao wote hata mabawa kabisa wanapaapaa kama kuku. Mimi sio wa kunyea kabisa. Ndio wananiita Degree Zombie. Aka Mavi Manene. Wanijui huu mtaa na mimi naona.
Naona yule jamaa mwanangu nani sema kama alinisamehe hivi, lakini niona kanisamehe kishingo upande.
Kwa lini?
Ilikuwa kama tarehe 5 ya mwezi ulioisha huu.
Ndio.
Sawa, lakini kama ana kinyongo hivi. Kila tukikutana hapo ananifyonza, anaishia zake. Si unajua?
Yes, ndio.
Si mwanangu. Wewe acha tu. Hivi wewe hapa hivi lile genge lako vipi bado linaendelea?
Lipo pale. Lipo pale. Nimelihamisha. Vipi? Eh?
Msuli.
Msuli wapi tena ndugu yangu?
Msuli huku unapanda huku.
Wapi? Nini shida?
Tumbo.
Hebu kaa chini kwa ndugu yangu. Kaa chini kwanza nanili hapa. Pole sana ndugu yangu. Pole pole. Pole pole sana.
Kasha ni wewe niwe mwimbia kuku.
Nani tena? Yule mwimbia kuku?
Kasha nimaliza tayari.
Sasa hapa tunafanyaje ndugu yangu? Hapo hamna msaada hapa eh?
Roho inaniuma, sijakata tamaa.